Kwaya maisha yangu mirefu mpaka pale nilipoondoka katika mkoa wa Tanga na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Na ndio maana nikaona nije nishiriki na ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, wajomba zangu, kaka zangu na wanafamilia wote wa St. Augustine. Mimi ni mtoto katika hili kanisa na nimeona ni vyema nirudi nyumbani. Hivyo niko nyumbani na niko na mke wangu. Niliondoka nikiwa mwenyewe, lakini sasa nimerudi na mke wangu. Lakini namshukuru Mungu pia kwa mengi ambayo ameweza kunitendea katika maisha yangu. Ni mengi mno ambapo watu wanaweza sielewe, lakini ni mengi sana ambayo Mungu amenitendea hadi hivi leo naweza kusimama hapa nikiwa kama Raphael, lakini na mengi sana ambayo amenifanyia katika maisha yangu, maisha ya kiimani, maisha ya kikazi na maisha tofauti tofauti. Hivyo leo hii niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa siku ya jana, lakini pia namshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kuniheshimisha na kuwa hivi nilivyo leo. Asante.
Asante, asante, barikiwa sana. Kuona nyumbani ndio mahali bora pa kuweza kufanya jambo hili kubwa. Mungu akubariki. Basi hebu tupungiwe tu kidogo na mwenzi wako. Dada, simama utupungie kabisa. Jamani, pokeni salamu hizo. Haleluya. Zaburi ya 34. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Tukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake kuu pamoja. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wao wamchao na kuwaokoa. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tumekuja madhabahuni pako. Familia hii, ndoa hii mpya, watoto wako Rafa na Sandra na familia zao wamekuja, e Bwana, madhabahuni kukushukuru we Baba unayetenda makuu katika maisha yao, unavyowainua, unavyowapa kibali na zaidi sana kuwawezesha kufunga ndoa hii takatifu ambayo kikweli ni adimu. Lakini Bwana, watoto wako wana moyo kwamba umewawezesha na kuwafanikisha. Baba, waendelee kuwa na moyo wa shukrani mbele zako, waendelee kukusifu na kukuamini wewe na kukutumikia wewe. Wayafanye hayo kwa moyo, ili Bwana wayatimize mapenzi yako na kufuata utakatifu wako na haki yako takatifu, hata wafikie ufalme wa upendo wako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nasikia kichwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya
Kuandikwa kwako.
nimesongea.
Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuandikwa kwako.
Yesu unitumia penzi. Nipe hesabu Maki.